Lengo kuu la mkusanyiko wetu huu ambao nimearifiwa utachukua siku 3 ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya pamoja na kuhimizana kufuata misingi ya dini yetu katika kutunza na kudumisha amani na utulivu katika nchi. Kwa hakika, kwa kufanya hivyo ndio tutakuwa waumini bora mbele ya Mwenyezi Mungu Mtukufu. Naomba nichukue fursa hii kutoa wito kwa mashehe na wahadhiri wetu kusisitiza swala la amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Hakika bila ya umoja na mshikamano wa kweli hakutokuwa na amani na utulivu katika jamii, na haya ni miongoni mwa mafundisho ya dini yetu. Napenda kuwasihi wananchi wenzangu kuunga mkono jitihada za serikali za kudumisha amani na kuwaletea maendeleo wananchi katika sekta mbalimbali hapa nchini. Aidha, niwashukuru nyote kwa dua mlioiombea nchi yetu pamoja na kutuombea sisi viongozi wenu. Tumuombe Mwenyezi Mungu azikubali dua hizo na inshallah akulipeni kila la kheri. Natoa shukrani zangu za dhati kwa jumuiya ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz hapa Zanzibar kwa juhudi zao kubwa za kufanya shughuli hizi za ijtimai kila mwaka hapa Zanzibar.